Siaya hamjambo. Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi watu wa Siaya nione. La la. Yaani nyinyi mmeamua kuamua, eh? Basi ndugu zangu watu wa Siaya, mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya maendeleo ya Siaya County. Asubuhi leo kule Mageta nimeanzisha mpango ya kuunganisha stima ya watu wa Siaya County, na nimekuja hapa kuambia hivi, ile program ambayo ilikuwa imekwama ilikuwa inaitwa Last Mile Connectivity. Sasa tumeikwamua, tumeweka pesa na watu wa Siaya muko na 1.3 billion ya kuunganisha stima watu wa Siaya 17,000 wapya tutawaunganisha kwa huduma ya stima. Tunaelewana jameni? Mpango yetu ni kwamba stima ni haki ya kila Mkenya, sio starehe ya wadosi. Na ndio sababu hiyo huyu Opiyo Wandayi ambaye sasa ni waziri wangu wa mambo ya energy, hiyo kazi atasukuma mbele. Tunaelewana? Leo vile vile nimefika hapa Siaya ili niwaeleze, tunaelewana, maneno yenu ya kilimo. Nyinyi mnajua njia ya kuondoa njaa hii Kenya ni kusupport production, kusupport wakulima wetu, kuwasaidia wakulima wetu watuzalishie chakula, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Sababu hiyo mimi nimekuja hapa leo kuungana na county government ya Siaya katika mambo ya kuzalisha mpunga hapa ama rice growing. Mimi niwaambie kazi yetu ni tatu. Tutawapatia mbegu na mbolea ambayo tumepunguza bei na mbegu ya sawasawa. Ya pili ni kuhakikisha ya kwamba ile agricultural infrastructure ambayo itawasaidia tuwe na milling plant ya mambo ya mpunga hapa, tuwe na mambo ya mechanization ya kilimo mzima, na vile vile tupangane na nyinyi ili mupate soko ya sawasawa, wakulima wasikwame wakishazalisha chakula, wasikwame na chakula hiyo. Tuwapatie mpango ambaye itahakikisha kila mkulima anapata bei ya sawasawa kwa mpunga yake na kwa bidhaa zile zingine zote. Leo kule Alego Usonga tumeanzisha milling plant ambayo imejengwa na county, na ninashukuru county government kwa kufanya kazi hiyo. Mimi nimewaongezea milioni 50 kwa hiyo project ili tuhakikishe ya kwamba that project becomes beneficial to the people of Siaya as we ensure that we support our farmers so that we can ensure food security and we can increase the incomes of farmers across Kenya, wakiwemo wakulima wa hapa Siaya. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Nimekuja Wawinjore. Mnanielewa? Jambo la tatu, mimi nimefika hapa Siaya ni kwa sababu ya program yetu ya affordable housing. Hapa katika mji huu wa Siaya tunajenga nyumba ya kwanza 800 hapa. Tunahitaji vijana 1,500 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa Siaya Town mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi, ama namna gani? Kwa hivyo hiyo mpango imeanza pale ya affordable housing. Hapa Siaya Tutajenga nyumba ya kwanza 8,000, 8,000 in Siaya hapa, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaishi mahali kuna stima, maji, usafi na heshima, because that is how we are going to grow our country. Ile program yetu ya kujenga nyumba 200,000 kila mwaka, contribution ya Siaya itakuwa nyumba 8,000 kwanza, and then we will move to phase 2 and phase 3 and phase 4 mpaka tuhakikisha kwamba watu wa Siaya wamejumuishwa katika program ambayo itatoa ajira kwa vijana na kutoa makao ya heshima kwa wananchi. Program ya nne mimi nimekujia hii Siaya yenu ni program ya markets. Tulikubaliana na hawa kina mama mboga, tukawaambia watafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna cold room, mahali kuna storage. Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja kuanzisha soko hapa. Hapa tuko na soko kubwa ya Siaya Town. Hiyo soko ni ya milioni 350. And we are going to have close to 1,000 traders katika hiyo soko. Mbali na hii soko ya Siaya Town, pia tunajenga soko kubwa pale Bondo, tunajenga soko kubwa pale Yala, tunajenga soko kubwa kule Usenge, tunajenga soko kubwa kule Riat Komelo, tunajenga soko kubwa pia hapo. Pia tunajenga soko kubwa nimesema Akala. Pia tunajenga soko kubwa Bambo. Ama inasemwa nini? Tuko pamoja? Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? Mko na jiografia ya hiyo maneno? Soko 11, 11 new markets we are going to put up in Siaya County to support our farmers, to support our traders, so that we can give them an opportunity to trade their goods in a way, in a market that not only has storage, it has also cold rooms and it has facilities for value addition, so that we can increase the incomes of farmers, the incomes of traders, and make sure that we have food security in the Republic of Kenya. Watu wa Siaya jameni, tunakubaliana? Jambo la tano, mimi nimekuja hapa Siaya ni maneno ya barabara, si ndio? Tuko na barabara nyingi hapa Siaya imekwama, ni kweli ama si kweli? Na ndio hiyo sababu tumeweka mpango mpya, na nimeuliza wizara yetu ya Treasury, we have the first 56 billion ya mambo ya mabarabara. Jumapili hii mimi naenda kule China kusign another program ya 40 billion shillings ya mambo ya mabarabara zetu. Alafu baadaye mwezi huu, pale mwisho wa mwezi huu na pengine mapema mwezi ujao, tutakuwa na signing ceremony na ndugu zetu wa kutoka UAE ambao wanataka kutusaidia kwa mambo yetu ya mabarabara, kwa sababu bila barabara hatuwezi kukuza uchumi wa Kenya, hatuwezi kufanya kilimo, usafiri itakuwa ngumu. Na ndio sababu hiyo we are focused on making sure barabara za hapa ziko tayari. Tumekubaliana watu wa Siaya, tumekubaliana? Mimi ndio nimekujia hiyo kazi, kwa sababu si nyinyi wananchi mmetimiza wakati wenu, si mmetupigia kura, si tuko na MCA, si tuko na wajumbe, gavana na seneta na rais. Sasa nyinyi mlimaliza kazi yenu, kazi imebaki ni sisi kuwafanyia nyinyi kazi. Na ndio mimi nawauliza viongozi wote kutoka MCA hapa chini, huyu mbunge wenu wa Tandi na seneta na gavana na kila mtu, sisi wote tuungane tufanye kazi ya hawa wananchi. Tupange mambo ya stima, tupange ya maji, tupange ya barabara, tupange ya stima, tuhakikishe ya kwamba Siaya na Kenya inasonga mbele. Watu wa Siaya jameni, mimi nawauliza watu wa Siaya, unajua huyu Atandi amekuwa akinisumbua sana, ni mtu msumbufu sana huyu. Wacha mimi nimstaki kwenu, si ndio? Huyu mtu ananisumbua.
Mara ananiambia mambo ya barabara, kabla sijamaliza anasema soko, kabla sijamaliza affordable housing, kabla sijafika hapo anasema mambo ya stima. Sasa kwa sababu nimeleta pesa ya stima na soko ndio hiyo nimeweka hapo, na affordable housing ndio hiyo ameweka hapo. Sasa huyu Atandi si anapatie nafasi kidogo, awache kunisukuma sana huyu, ananisukuma kama wheelbarrow. Mwambie apunguze, ama nyinyi ndio mlimtuma? Nyinyi ndio mlimtuma anisukume? Ah, kumbe hata nyinyi mko na maneno. Ama niaje watu wa Siaya? Tuko pamoja? Haya, mimi nimefika hapa tena kwa sababu mimi nataka nikuje niwaulize kwa heshima watu wa Siaya. Si mnaona juzi tuliongea na Agwambo, tukakubaliana tutengeneze Kenya mpya, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya migawanyiko, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuondoe siasa ya kutenganisha Wakenya, tuungane, tuwe timu moja, tuwe ndugu moja, wa taifa moja, with a common destiny, united to get our country to the next level. Mimi nauliza nyinyi watu wa Siaya, jameni, munasema tuungane ama tutengane? Siaya munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane, tuwe kitu kimoja. Ndio juzi mimi nimeunda serikali ya ama baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Watu wa Siaya jameni, mimi nasema asante, mmetupatia huyu Opiyo Wandayi awe waziri wa energy, mkakubali waziri wetu John Mbadi awe waziri wa finance na wale wengine wote. Na mimi nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kukubali tufanye ushirikiano, tuweke Kenya mahali ambapo Wakenya wote wanataka. Nauliza nyinyi watu wa Siaya, tulifanya vizuri ama tuliharibu kuungana? Ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza nyinyi, mimi na nyinyi tuko na historia. Mimi na baba tuko na historia. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hata baba kuchaguliwa kuwa prime minister, si nilikuwa na mchango kidogo? Si nilichangia? Sasa niwaulize, kama mimi nilisaidia baba wakati mmoja, baba akinisaidia saa hizi kosa? Munasema tuendelee? Munasema tuendelee? Hebu nione wanasema tuendelee na hiyo barabara. Haki nyinyi watu wa Siaya mko na maneno. So muliona juzi sisi wote kama wananchi wa Kenya, serikali ya Kenya, tukiungana na wana jumuiya ya East Africa mzima, watu wa Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, DRC mpaka hata huko Somalia. Sisi watu wote wa sehemu hii ya East African Community tumesema ya kwamba sisi wote tunamuunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba awe kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Siaya mnasemaje? Tuendelee namna hiyo? Baba ndio tumpitishe awe mwenyekiti wetu wa bara nzima la Afrika. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuuliza ruhusa yenu ya kwamba tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Watu wa Siaya tumekubaliana jameni, tutatembea pamoja, Wawinjori pamoja. Hebu nione wala anasema tuungane, twende mbele pamoja. Basi kabla sijasema, tuko na viongozi wengi, lakini wacha nianze na naibu wa rais Bwana Riggy G awasalimie.
He, he, he.
Hii ni Siaya. Siaya. Nyinyi mumejitokeza namna hiyo?